Mtazamaji wa Simkwai TV, tayari tumemaliza ibada iliyofanyika hapa kwenye kanisa la Moravian Tanzania, jimbo la Mashariki, ushirika huu wa Pugu Sinai, na nipo na askofu ambaye aliongoza ibada hii, askofu wa jimbo hili, Askofu Lawi Afwilile Mwankuga, ambaye ameongoza ibada lakini pia ametoa neno au amehubiri kwenye ibada hii iliyokuwa ya changizo ya nyumba ya mchungaji ambayo imemalizika na tayari tupo hapa. Nataka nijue namna ambavyo askofu ameona ibada ilivyoenda, lakini pia kwa ujumla wake matazamio yake na anachotegemea ni nini baada ya ibada hii kumalizika. Askofu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Habari za kwako?
Amina, hongera kwa ibada.
Asante sana. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya ushiriki wa ibada hii kipekee. Namshukuru Mungu ikiwa ni January kwamba ni mwaka mpya, mwezi January kwamba mwezi wa kibali, mwezi wa malango kufunguka. Kwa namshukuru Mungu kushiriki ibada ya leo tarehe 19 mwezi wa kwanza 2025 hapa Pugu Sinai. Na ushirika wa Pugu Sinai ni miongoni mwa shirika katika shirika za jimbo la Mashariki. Kwa kipekee namshukuru Mungu kwa ajili ya waumini wa hapa Pugu Sinai kwa ajili ya kazi nzuri ambayo wanaifanya, na mshukuru Mungu kwa ajili yao, kwa ajili ya eneo na hata jengo hilo ambalo wamenunua na sasa wanaendeleza kujenga, lakini pia michoro ambayo ipo kwa ajili ya jengo ambalo itajengwa, maana hili ni jengo la muda na jengo ambalo la nyumba ya mchungaji. Kwa kimsingi namshukuru Mungu na niwatakie moyo wa mshikamano katika mwanzo mzuri huu ambao wameanza. Niwatakie baraka za Mungu kwamba waendelee kushikamana kipekee. Na mwishoni mwa mwezi huu ni sikukuu ya uwakili, kwa inapowatakia heri hapa Pugu Sinai na kwa jimbo lote la Mashariki. Ni washukuru wachungaji na waumini jinsi ambavyo wameendelea na maandalizi mazuri na sikukuu ya uwakili ambayo ni sikukuu ya mwanzoni mwa mwaka katika sikukuu mbalimbali, maana kila mwezi tunakuwa na sikukuu. Kwa ni washukuru kwa maandalizi walionayo na niwatakie baraka za Mungu ili tufanye kwa ufanisi sikukuu yetu ya uwakili.
Naam, asante askofu. Lakini pia katika miaka yenye matatizo mengi au vurugu nyingi ni wanasemaga ni vipindi vya uchaguzi, kwamba vita ya vya kisiasa. Wewe una lipi la kulitazama kama kiongozi wa taasisi ya dini, lakini ushauri wako ni upi kwa viongozi wanaogombea, watakaogombea na viongozi na wananchi watakaopiga kura?
Na kiongozi ni sehemu ya maisha ya mwananchi, na kama kiongozi ni sehemu ya maisha ya mwananchi, na niombe kwamba tuendelee kushiriki kila michakato ambayo ya namna ya kumpata kiongozi. Ninatambua mwaka jana ulikuwa uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa na mwaka huu ni uchaguzi mkuu, kwa maana ya kwamba rais wa bunge na madiwani. Na kama unakuwa mwaka ambao pengine unakuwa na sintofahamu nyingi, mimi niombe tu kwamba haya ni maisha kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi, maisha bado yapo. Kwa utu wa mtu endelee kuheshimiwa na taratibu, haki ziendelee kutendeka ili uchaguzi ukawe huru na wa haki. Na tunapochagua viongozi, na kwa kuwa nashukuru katiba yetu inatambua mfumo wa vyama vingi na tunayemchagua ni miongoni mwa wananchi wa nchi hii. Kwa hiyo tunapoona ambaye tutafanikisha maendeleo ya nchi hii, kwa tutakiane baraka za kwamba tukachague kwa amani, na watakaochaguliwa ndio waendelee kutangazwa na vyombo vya mamlaka ya kutangaza, kwa sababu inaumiza kama yuko aliyechaguliwa na halafu akatangazwa ambaye hakuchaguliwa. Kwa hiyo ni ombe mamlaka husika kusimamia haki tendeke, lakini nasi wananchi wajibu wetu tuweze kufanya. Lakini pia tushukuru vyombo vya ulinzi na usalama na serikali yetu kwa ujumla. Amani ambayo ipo tunaweza tukaabudu, amani ambayo ipo tunaweza tukasafiri mchana na usiku. Kwa amani hii tuendelee kuilinda, amani hii iendelee kutunzwa, kwa sababu kama amani haipo uzalishaji utakuwa mdogo, lakini amani pia inakuwepo, haki ikiendelea kutendeka. Imara zote tukisimama na sitiza haki tendeke, amani iwepo, na amani ikiwepo iendelee kutunzwa. Asante sana, asante sana.
Asante sana.
Naam, huyo ni askofu wa kanisa la Moravian Tanzania jimbo hili la Mashariki, Askofu Lawi Afwilile Mwankuga ambaye amezungumzia jinsi alivyotazama, alivyoongoza ibada na matarajio yake baada ya ibada ya changizo la nyumba ya mchungaji kumalizika. Lakini pia hakusita kutoa mtazamo wake kuhusiana na uchaguzi mkuu wa wabunge, madiwani pamoja na rais utakaofanyika mwaka huu 2025. Ametoa wito pia kwa wananchi kuhusiana na namna ambavyo wanapaswa kuchagua viongozi bora, lakini wale wenye mamlaka kuhakikisha kwamba wanatoa matokeo kulingana na usahihi waliyefanikiwa kushinda, yaani kwamba akishinda huyu atangazwe huyu, sio anashinda huyu anatangazwa mwingine. Mimi ni Mesto Eliudi, endelea kufuatilia Simkwai TV ili uendelee kupata taarifa mbalimbali.